Anatenda kulingana na neno lake jinsi linavyosema. Atakayeniita nitaitika. Ukimwita atakuitikia, usipomwita atanyamaza. Hata akijua unaangamia. Akijua unaangamia unakufa, umwiti na ananyamaza. Ndio maana umekuwa wavivu. Ndio maana Yesu aliwaambia ombeni mpaka sasa muombi lolote. Ombeni basi. Akiwaangalia watu hawaombi chochote, wana shida, wana tabu, wengine hawajala hata siku mbili tatu, wanasema mimi nina shida, lakini hawataki kuomba. Hataki kufunga na kuomba. Mwingine anasema sijui mimi ni masikini, roho ya umasikini imemkamata. Ibilisi amekuja ameingia, anaharibu mali yake, anaharibu watoto wake, hataki kufunga, hataki kuomba. Magonjwa yanamtesa, hataki kufunga, hataki kuomba. Petro akapiga, akaanza kuzama, akaanza kuzama. Yesu yuko kimya, hakimbilii wala hafanyi nini, yuko kimya. Sasa wewe Petro, nini ndio unazama tena? Yuko kimya. Petro anazama. Kabila anapiga kelele. Bwana mkubwa anaangamia, niokoe. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Yesu ndo akaenda sasa. Akasema, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Ndio alimwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Shaka ndio inayokutesa wewe. Una mashaka na Yesu aliyokuamuru, una mashaka naye. Na ndio maana unajiongezea utaalamu wako. Na ndio maana wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuongezea utaalamu. Wengine wanaongezea na ilizi juu kwamba Yesu hawezi kumsaidia kumuokoa, hawezi kumponya, hawezi kumlinda. Jamani, imani inalinda. Yaani sisi Biblia tunalindwa na Yesu Kristo kwa njia ya imani. Ndio Biblia inayosema. Tunalindwa na Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo kwa njia ya imani. Ukimwamini Yesu Kristo una ulinzi. Ukimwamini Yesu Kristo una ulinzi. Ilizi hailindi. Hailindi, yaani nakwambia ilindi. Tena unatafuta mapepo. Kwenye ilizi unatafuta uumie. Unataka kufa. Kuna mmoja bwana anahadisia, anasema alikuwa mchawi ameokoka. Anasema unajua watu wale wataalamu wanaonekana. Mnapopita sehemu wana survey, labda wataalamu wa kaskazini wana survey kusini. Wanapopita njiani wanakuta ai, yule mtaalamu hebu tukaangalie kama ametuzidi nguvu. Hebu tumtikise. Sasa kuminya unapitia hiyo hiyo. Sio unasema vile vinalinda. Kuna wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji wame jamani. Ndio kuna wengine hawana kazi. Wanafikiria tupataje hela? Sasa mimi najifanya mganga wa kienyeji. Haya yameingia mpaka kanisani. Wanajifanya wachungaji, wanajifanya manabii, wanajifanya nini? Yote haya. Kuna wengine wametengeneza viwete wa ukweli wa uongo, wengine wametengeneza wagonjwa, mpaka wametengeneza na vyeti, wameandika kabisa bwana mtaalamu daktari ameandika kwamba huyu mtu anaumwa kwa miaka kadhaa. Mbavu zimevimba, sijui ubongo umeharibika, na huyu mtu huyu yuko hivi. Ni mwandishi siku moja. Kuna mmoja bwana akatengeneza, yaani nakwambia wanatengeneza miujiza tengenezwa. Miujiza ipo ya kutengenezwa. Tunataka muujiza wa kweli wa Yesu Kristo aliye hai. Yule ambaye hashindwi kwa neno lolote wala kwa tendo. Jamani, watu wanatengeneza watu waliokufa. Yaani mtu anakuambia leo useme nimekufa. Nitakupa laki tatu. Tena mchukua mtu wa mbali kabisa. Sema nimekufa. Enda kwa daktari. Daktari, mwandikie huyu kwamba amekufa. Anamwandikia amekufa. Kwa hiyo wewe nitakupa 500,000. Alafu naenda kwa ndugu. Wewe uwe ndugu wa huyu. Unalia. Unapolia, tafuta na wenzio wanalia. Uje nao kanisani. Kwa ajili ya nini jamani? Ya kuweka mwili wakfu ili akazikwe. Ndugu yako amefiwa, utaonyamaza, utanyamaza. Ila msichelewe, msije nikapitia huko huko, maana mchezo huu utachukua dakika 15 tu. Hii hela kodi ya gari, hii hela kakodi gari pick up kule, hii hela kainunua jeneza, hii hela kafanya nini? Anaenda kununua jeneza, wa gari hayajui chochote, anakodiwa. Huyu anakuja, halo, subiri hapo hapo nje. Anamchukua, anamweka kwenye gari, kwenye jeneza. Anamfunikia vizuri kwamba sasa hapa atakuwa anapumua pumua kidogo. Umeongea na mchungaji, jamani leo tumefiwa, ndugu yetu amefiwa, sasa anakuja anasafirisha maiti kwenda sehemu fulani.
Kwa hiyo anakuja hapa tufanye nini? Maombi ili asafishwe. Lakini kwanza anaanza mapema kwamba Bwana ameniambia safari hii anakwenda kutenda miujiza hapa, anakwenda kutenda muujiza hapa. Nilikuwa mlimani ndani ya siku 7 nikimwomba Bwana. Bwana amesema kuna muujiza unaweza kutokea.